President Ruto, kutokana na ile kujiondoa ya Deputy Inspector of Police, that is not enough. Yeye kujiondoa is not enough. Kuna mambo mawili tunataka tusikie majibu. Kitu ya kwanza ni kwa nini huyu DIG alisikia uchungu mpaka akaua mwalimu? Wanasema alisikia uchungu kwa sababu mwalimu alikuwa ameweka maandishi kwa mtandao. Mr. President, speaking as your senator, I want that DIG Lagat awe arrested today, ndio aambie Wakenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua. Mwalimu alikuwa ameandika kwamba huyu DIG alikuwa amekusanya pesa, anakusanya kupitia kwa mapolice officers, nendeni mtoe huko, mtoe huko, mtoe huko, akafikisha shilingi milioni 364, 364 million, akaenda Dubai akanunua nyumba huko ya kifahari. Kijana alikuwa ameandika. Tunataka hiyo nyumba, DIG ukishtakiwa iuzwe, hiyo pesa irudishiwe Wakenya, sio pesa yako. That we demand. Maneno ya basari itoke kwa mkono ya governor, itoke kwa mkono ya MCA, itoke kwa mkono ya MP, hata presidential fund basari tutoe, hii pesa yote iwekwe pamoja, irudi Ministry of Education, masomo ya bure irudi vile Kibaki alikuwa anatupatia watoto wetu masomo ya bure, kwa sababu bursary is selective. We want education to be free, and I want to appeal to President William Ruto ambaye ni rafiki yangu kwamba jibu ni hiyo hiyo yenye unasikia katika seneti kwamba tuondoe bursary, pesa yote irudi wizara. Tunataka education to be free kutoka primary mpaka secondary school.